Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Okay, bwana, miongoni mwa couple ambazo zimekuwa na drama kweli kweli hapa Bongo, huwezi kuacha kuitaja couple ama mahusiano ya mtu mzima Whozu Chibaba pamoja na mwanadada Wema Sepetu, ambao hivi karibuni tuliweza kushuhudia anguko la penzi lao, lakini pia kusambaa kwa tetesi hizo na tetesi nyingi kuwahusu. Tunafahamu hapa Bongo zipo couple mbalimbali ambazo zinafuatiliwa kweli kweli za celebrities, watu maarufu ambazo zinafuatiliwa na kupendwa kweli kweli katika tasnia nzima ya burudani. Ikumbukwe mtu mzima Whozu amewahi kuwa na mahusiano na mwanadada Tunda Cappuccino ambao walifanikiwa kupata mtoto, penzi lao ambalo liliweza kudumu kidogo, na penzi hilo liliweza kuwa formed baada ya Cappuccino kuachana na msanii Young Dar es Salaam Young Dee na kuwa na Whozu. Tukashuhudia penzi lenye drama nyingi kweli kweli, anguko za hapa na pale, vita vya hapa na pale, vijembe vya hapa na pale, mitandaoni trending tofauti tofauti, kiki tofauti tofauti, lakini mwisho wa siku tukashuhudia wawili hawa wakatengana, na baada ya kutengana kwa wawili hawa ndipo likaundwa penzi jipya baina ya Whozu pamoja na mwanadada Wema Sepetu, huku penzi hilo likipata pingamizi kubwa kutoka kwa mashabiki, ambapo mashabiki waliweza kuona kwamba mtu mzima Whozu kazingua hivi kutoka na mwanadada Wema Sepetu, huku mashabiki wa Whozu wakiamini kwamba mwanadada Wema Sepetu amekwisha kumaliza mwendo na hastahili kabisa kuwa na mtu kama Whozu, na Whozu anastahili kuwa na mtu let's say kama vitoto vya 2000 hivi, mambo kama hayo. Penzi hilo liliweza kupata pingamizi, lakini end the day tukaangalia kadri siku zinavyozidi kwenda tukaangalia penzi hili watu wameanza kulipenda, ama couple hii watu wameanza kuipenda na kuwafuatilia na kuwapa maua yao kila posti wanaoposti, video ama short clips wanazoshare, watu wana like, wana comment in positive way, na mwisho wa siku tukaizoea couple, ikawa ni miongoni mwa couples za taifa ambazo zinafahamika, Whozu Chibaba pamoja na mwanadada Wema Sepetu, huku Tunda Cappuccino yeye akiwa penzini na mchekeshaji ama comedian Ndaro, watu ambapo waliweza kuhisi couple hiyo nayo ni kama trending hivi au kiki ama maigizo fulani ya Tunda pamoja na Ndaro, Tunda Cappuccino pamoja na Ndaro, ambapo tumeshuhudia na wao wakitrendi kwenye mitandao, lakini couple yao nikawa kama haifuatiliwi sana hivi. Sasa taarifa kubwa ni kuhusiana na Whozu ambaye ilisadikika hivi majuzi ameachana na mwanadada Wema Sepetu, huku watu wengi wakihitaji kufahamu kwa nini ameachana na mwanadada Wema Sepetu, kitu gani ambacho kimepelekea wawili hawa kuvunja penzi lao, ukilinganisha ni penzi ama couple ambayo tayari imeshajizolea fanbase kubwa, mashabiki wengi kweli kweli walikuwa wakifuatilia couple hii. Sasa mtu mzima Whozu hakuweza kufunguka sababu, lakini vivyo hivyo mwanadada Wema Sepetu hakufunguka sababu za wao kuachana, ikiwa kama tetesi, na posti zao hawa zikawa ni tofauti, kila mtu akarejea katika kuposti mambo yake ya kibiashara, na watu wengi kwenye comment wakawa kila anachokiposti Whozu basi wanamuuliza, lakini Whozu hajibu. Vivyo hivyo kwa mwanadada Wema Sepetu wakawa akiposti kitu watu wanauliza kupitia comment, lakini mwanadada Wema Sepetu ajibu. Sasa mapema leo hii ambapo tunafahamu ni birthday ama siku ya kuzaliwa ya msanii Whozu, mwanadada Wema Sepetu ameweza kumposti Whozu na kuambatanisha caption nzito kweli ya mahaba mazito. Watu wakaamini kwamba huenda wawili hawa hawajaachana, na inathibitisha kabisa dhahiri shaili kwamba wawili hawa hawajaachana. Na kwenye comment watu wameonyesha kufurahishwa na kitendo hichi cha mwanadada Wema Sepetu alichoweza kukifanya katika sikukuu ama tarehe ya kuzaliwa ya mtu mzima Whozu. Ni yapi maoni yako? Luka katika upande wa comment section uweze kutuachia maoni yako kuhusiana na issue hii nzima ya mwanadada Wema Sepetu kurejea katika penzi ama kurejea kwa penzi la Whozu na Wema Sepetu. Ni Ende kukushukuru we ambaye umeisha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali ungana nasi kwa kusubscribe channel yetu, maandishi yaliyopo chini hapa ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa umesubscribe, ili uwe wa kwanza kabisa kuzipata update kali, trending kali zinazoendelea kutrendi na kumake headline. Until next time, I'm out. Ciao, bye bye.